Mwisho ni nataka tu niseme kwamba yani kesho ni leo, kesho ni leo, kesho haitakuwa tofauti vyovyote vile kama hautafanya kitu leo. Mtu pekee ambaye anaweza kuwa na matumaini realistically kwamba kesho itakuwa bora ni mtu ambaye leo anafanya kitu fulani, lakini kama hatutafanya kitu, kesho itakuwa the same way. Labda hatutakuja hapo, lakini utakuwa hivyo hivyo ulivyo kama hutaingiza kitu chochote ndani yako. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba fursa huwa zinatiririka kwa watu ambao wanakuwa. Kwa mtu pekee ambaye anaweza akaexpect kwamba tomorrow will be better than today is a person who is growing. Na unajua hata mara nyingi tunatamani vitu vizuri vitokee kesho, lakini Mungu leo akituita tulipe gharama ili kesho iwe bora, huwa hatuko tayari kuifanya. Yakobo na Yohana walipoenda kwa Yesu wakamwambia wanataka kukaa mmoja mkono wa kulia, mmoja mkono wa kushoto. Swala la kwanza kabisa la Yesu lilikuwa kuhusu gharama. Akamwambia, kikombe nitakachonywea nyie mtakinywea? Hiyo inamwambia kwamba ili uweze kukaa na mimi there is a price. For your tomorrow to be better, utoke kuwa mwanafunzi ukae mkono wangu wa kulia na kushoto, there is a price to be paid. Kwa hiyo pia kwa kesho zetu ili ziwe bora, there is a price to be paid. Na mimi maombi yangu, mimi ninaamini kwamba kitu kimoja ambacho ni consistent kwenye vitabu vyangu, yani kitatoka tu, hata kama ninaandika kuhusu utakatifu, at the end of the day kitatoka. Ni ukweli kwamba Mungu mimi amenipa message kuhusu kuwapush watu kwenda kwenye hatima ambazo Mungu amewawekea. Kwa hiyo hichi kitabu kitakufanya uwe uncomfortable. Inawezekana ulikuwa unalala vizuri sana, inawezekana hiki leo ikawa ni mwisho wa wewe kupata usingizi mtulivu ukiwa huendi popote. Kwa hiyo kitakupush ufikirie vitu vikubwa, kitakupush umwamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa. Lakini pia ni ukweli kwamba vitu vikubwa vya kesho haviwezi vikatokea tu kwa kuwekewa mikono. Kijana mmoja alimfuata mchungaji wake akamwambia, mchungaji, naomba uniwekee mikono nifanye mara mbili ya unavyofanya. Mchungaji akamwambia, mwanangu, kama ingekuwa ni rahisi hivyo mimi mwenyewe ningejiwekea mikono nifanye mara mbili, maana hata mimi napenda. Lakini sio vitu vyote vinapatikana kwa kuwekewa mikono. Vitu vinapatikana kwa kuinvest. Kwa hiyo kama utaondoka na kitu kimoja leo, ukisahau vitu vingine vyote, ni ukweli kwamba ukimsikiza Roho Mtakatifu atakuwa anakuambia kwamba ili kesho yako iwe bora kwenye mazingira yako, kwenye calling yako, kwenye career yako, Roho Mtakatifu atakuwa anakuambia leo lipa gharama ili kesho iwe bora. Sasa ukikubali ni sawa, ukikataa Roho Mtakatifu kesho anarudi tena urisiti, maana jana hukufanya test. Ukikubali then you proceed. Mungu awabariki sana.